Kocha, hongera kwa kufika kwenye training na kuleta vijana wako. Cha kwanza tuzungumzie zoezi, umelionaje?
Na zoezi liko vizuri, zoezi liko vizuri, afu pia mi ni mzoefu kwenye zoezi la hivi hapa Alliance. Tulifanya nadhani ilikuwa 2022, 2022, na baada ya hapo tulipata timu ambayo imetusaidia mkoa wa Mwanza kwenye UMITASHUMTA. Tumechukua mara tatu nadhani mfululizo, zeni tukaenda mpaka FEASA, FEASA mara mbili, kote tumerudi na ubingwa. Kwa hiyo naamini hata hiki kinachofanyika sasa hizi kinaenda kuleta matunda mazuri na tunaweza kupata vipaji kwa upande wa wasichana. Mimi pia ni mwalimu lakini pia ni kocha. Ni kocha ambaye nina uzoefu na mpira wa vijana na nadhani nimekaa muda mrefu sana kwa hii kata ya Mahina na hii wilaya ya Nyamagana. Nadhani watu wengi wananijua kwa ajili ya mambo ya soka la vijana grassroots. Kwa na take advantage kutokana kwamba mimi niko shuleni. Kwa watoto wangu wale nao wafundisha na watoto wa shule zingine jirani huwa nawakusanya kwenye kituo changu na kituo hapo Mahina Sekondari, nawafundisha ile jioni, nawafundisha mpira wa miguu, zeni baadaye zikipatikana fursa kama hizi nawaleta. Ni kweli ile ilikuwa ni ya wavulana. Ile tulifanya wavulana tukapata timu nzuri kabisa za wavulana, na ndo timu ambayo saizi hapa iko under 17 nadhani kwa sasa, na ndo timu ambayo inaenda kuwakilisha mkoa kwenye michezo ya UMISETA. Sasa hii hapa ya saizi ni ya wasichana. Manake tayari tumesha grumu wavulana, tumewapata wapo kwenye kituo, lakini saizi tunaanza tena programu ya kugrumu hawa wasichana.
Wanawake.
Changamoto tena kwa soka la wanawake kuna changamoto kubwa sana. Kwanza ni wazazi. Yaani uelewa wa wazazi bado ni mdogo. Saikolojia ya wazazi bado iko kizamani. Yaani wanaamini kwamba mtoto wa kike hawezi kucheza mpira wa miguu. Mtoto wa kike akiwa na kipaji hawezi kufanyia chochote. Yaani mtoto wa kike ni wa kusoma, aidha kusoma au aolewe. Lakini hawajui kwamba kuna watoto wa kike ambao Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, wanachotakiwa ni kuwaendeleza tu ili baadaye wafike mbali. Saizi tunaona kwenye TV tunaona wasichana wengi, timu ya taifa ya wasichana wengi wanatoka nje. Manake tungekaa kimya bila kuendeleza vile vipaji tusingewapata hawa vijana. Sasa changamoto kubwa ni wazazi. Wazazi wawaruhusu watoto, kwa sababu mtoto lazima aendeleze kipaji chake. Kipaji siku hizi ni maisha. Mzazi akimruhusu mtoto akaendeleza kipaji chake, baadaye anakuja kusaidiwa yeye mwenyewe. Changamoto ya pili ni vifaa pamoja na miundombinu, viwanja. Viwanja vyetu kwa kweli tunavyotumia, ukiviona ndugu mwandishi wa habari, basi tu kwa sababu sisi ni wazoefu tunajitahidi hivyo hivyo, lakini viwanja ni viko katika hali mbaya sana. Nadhani hizo ndo changamoto. Nikianza kwa changamoto moja moja, kwa mfano swala la elimu ya wazazi kuhusiana na ile tunaita imani kwamba mtoto wa kike hatakiwi kucheza. Ni hivi wanavyoona saizi, wanaona Aisha yuko Ulaya, yuko Uingereza anacheza, kwa akiona vile anajua kumbe hata mimi mtoto wangu akiwa na kipaji anaweza akafanya nini, akacheza. Changamoto ya pili ya vifaa hivi, mpira wa miguu, hivi mipira kidogo saizi tuna shirika linaitwa Mwanza Sport Charity. Nadhani kwa mkoa wa Mwanza kila wilaya. Mimi pia nilikuwa katibu wa chama cha mpira wilaya Nyamagana, saizi ni mjumbe. Kwa hilo zoezi nimesimamia, vituo vingi sana vimepewa mipira. Mpaka saizi wanagawa mipira, baada ya miezi mitatu mipira ikiisha unairudisha, unapewa mipira mingine. Kwa changamoto iliyobaki kubwa ni swala la viwanja ambalo serikali nadhani linaweza likatatua hilo swala.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, kwanza naitwa Madam Kauzeni kutoka Mahina Primary, ni majirani hapa na Alliance. Sisi tumewaleta vijana wetu kwa ajili ya kuja kupata fursa ya kwamba vipaji vitakavyopatikana wawatambue, wawaone, angalau wanavyofundishika, wale wanaofundishika kwa ajili ya kuwachukua kuwaendeleza kama ilivyo lengo la michuano hii. Ni kweli kabla ya kuwaleta hapa huwa tuna mazoezi Ya mara kwa mara, mazoezi ya kawaida ya mashuleni. Baada ya vipindi huwa kila siku kuna kila siku ya Ijumaa na Jumatano kuna baada ya saa 7 kuna kipindi kwa ajili ya michezo. Pale ndipo huwa wanatawanyika kwa ajili ya kujiandaa, kila mtu na fani yake katika maeneo ya shule pale pale. Ni zoezi zuri, ni zoezi zuri, maana tunachojali si magoli, tunaangalia uwezo wa watoto. Na kwa hali kile walichokionyesha leo ndicho walichokuja nacho. Ni kweli kwamba wana muda mrefu kutokana na kwamba tumefungua shule ni muda miezi miwili sasa. Ni muda mfupi sana kwa mtoto kuwa tayari amesha cover maeneo mengi, lakini kwa nafasi ile walioianza nayo na mpaka walichokionyesha inatosha kuonyesha kwamba wana uwezo mzuri watakapokuwa wana mazoezi ya kutosha. Bado tunahitaji kuongeza nguvu ili kupata wazuri zaidi na walio wengi zaidi. Mpango ni mzuri na tuna ratiba kama nilivyoeleza awali kwamba kila siku ya Jumatano na Ijumaa tuna fursa za michezo au vipindi vya michezo, lakini bado siku za wikendi kama hivi Jumamosi huwa kuna siku ni siku free kwa ajili ya michezo kwa watoto wote, na watoto wanapenda michezo, kwa hiyo huwa wanahudhuria na ni nafasi nzuri. Aidha ni kwa namna gani kwamba wasapotiwe, kusapotiwa hasa unajua katika michezo mashuleni, ile motisha pia zinatolewa, ile nayo inawafanya wengi waje kwa ajili ya mazoezi na wengi wafurahie kufanya mazoezi, inayotusaidia sisi kupata angalau watu gani wanaweza wakatoka. Na tukiangalia huko nyuma tuna watoto wengi tumewatoa, wengi walijiunga na Alliance pale Academy kwa ajili ya mazoezi kutokana na zao la mazoezi na wanavyoweza kumudu na michezo yao pale. Wanatoka wakiwa vizuri na wanapata uwezo kwa sababu jirani yetu tu ndio kuna eneo maalum. Kwa hiyo tunapata fursa hiyo na tunapungukiwa tu vifaa kama magoli vinaweza kuchangia kushuka kwa viwango vyao. Kwa bahati nzuri mimi watoto wangu wameshatoka, lakini swala la kuruhusiwa hasa kwa watoto wa kike kujiunga na michezo kweli lina changamoto, hasa ukizingatia muda mwingi mzuri ni baada ya vipindi vya masomo darasani. Baada ya vipindi vya masomo darasani, mzazi naye anamtegemea mtoto yule yule akapate elimu ile ya nyumbani. Kwa hiyo kupata maarifa ya nyumbani kwa wakati huo huo anatakiwa aende kushiriki mazoezi, wengi anaona ya darasani yanamtosha kama shuleni, ili naye apate muda wa kuongea naye au kumwelekeza yale yanayokuwa ya kijamii zaidi. Hiyo inakuwa ni ngumu sana pia kuwapata wale wanaokuwa wanaonekana wako vizuri. Kwa hiyo ni changamoto pia inayojitokeza katika maeneo kama hayo.
Kwa majina kwanza ninaitwa Donald Ndimila, nina kituo kidogo cha michezo kinaitwa FC Lemela Academy. Tuko maeneo ya Buswelu hapo Kahama. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru Alliance kwa hiki wanachoendelea nacho. Wana maana kubwa sana wanapokumbuka habari ya hawa vijana wadogo kuwaendeleza katika michezo, na kupitia vituo vyetu hivi vidogo pia wanakuwa wanatushirikisha ili tuweze kuleta watoto wetu hapa waweze kuona ili waweze kuwaendeleza kwa upana zaidi. Lakini hii ni mara ya pili mimi nafika kwenye hichi kituo cha Alliance. Mara ya kwanza nimefika hapa, tumefanya majaribio kama haya, vile vile walipatikana watoto ambao wana uwezo mkubwa na mpaka leo wanaendelea nao, ni takriban kama miaka miwili au mwaka mmoja umekwisha. Ninachowasifu Alliance ni kwamba wanapochukua watoto kama hivi, wanachukua kwenye vituo vidogo vidogo, lakini nafikia sehemu wale watoto hawaachi hivi hivi, wanawasomesha, wanaendelea na elimu yao ya msingi, sekondari na maisha yao pia ya mpira. Tukiangalia kwa mfano kama vile wachezaji ambao wamepita hapa, kina Aisha Masaka wamepita hapa, wamefika hapa, yawezekana kule walikotoka walikuwa kwenye shule ambazo kidogo ambazo ziko katika hali ya chini kidogo, lakini wamefika hapa wameendelezwa vile vile, na mwisho wa siku wamepata uwezo wa kuendelea na mpira kama kawaida. Na kwenye hilo kwa kweli tuwashukuru sana Alliance. Kwenye kituo changu mimi ni vijana wengi wanaopita kwenye kituo changu mimi wakiwa ingali bado wadogo. Mfano kina Cosmas Andrea wamepita pale ambao leo wako Coastal Union, wengine wako nafikiri labda atakuwa amehama tena kwenda kitu kile. Na vile vile kama mlishuhudia ile mechi ya Yanga na Copco, wapo pale vijana wangu, mfano kijana ambaye alicheza mpaka kiatu kikamtoka mguuni, yule pia akapita kwenye kituo changu pale.
Vile vile yupo kijana mwingine pale alikuwa anaitwa Bakoff, amepita kwenye kituo changu pale. Kwa hiyo tunawashukuru sana hawa wenye vituo vikubwa wanapotukumbuka sisi wenye vituo vidogo vidogo. Wanakumbuka kwamba kuna vituo vidogo ambavyo vinatakiwa tuvisupport, tuwapatie nafasi wa vijana wao nao pia waendelee kusogea mbele. Asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza kabisa, changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni kuhusiana na vifaa. Kwa kweli serikali yetu ingekumbuka hawa watoto ndio na wahitaji. Tunaona leo rais wetu mpendwa, mama yetu anatoa goli la mama. Lakini goli la mama inatoka nini? Natoka huku chini. Basi mama akumbuke, marais wetu wakumbuke huku chini, watuletee vifaa vya kutosha, na ikiwezekana wagawe bure kabisa kwenye vituo ambavyo vipo kuanzia mashuleni. Tunakuwa tunasikia kwamba wameleta mipira, lakini hiyo mipira huku hatuioni. Kidogo inakuwa inatuletea changamoto. Tunasikia kwenye vyombo vya habari serikali imetoa mipira mingi, imetoa vifaa vingi, lakini hatuvioni vikifika huku chini. Unaona, lakini tukisikia sehemu tukasema kama hivyo, labda tukaonekana kama vile tunasema vitu ambavyo havina maana kidogo, lakini kweli ni huo kwamba serikali ikumbuke kuleta vifaa huku chini ambako ndio kila kitu kinatoka. Kwenye vituo vyetu vidogo hivi watukumbuke sana. Maana bila huku sisi kuwaendeleza hawa watoto ni changamoto kidogo. Hata taifa liwezi kuonekana kwamba lina wachezaji wazuri, wana michezo wazuri, kwa sababu wanapowaona watoto wameendelea, mtoto anatoka chini kufikia kule juu, ina maana huku chini ametengenezwa. Unaona, ametengenezwa na wanaowatengeneza huku chini uhalisia kabisa. Ndugu mwandishi wa habari, niwaambieni ukweli, asilimia kubwa ni wale ambao wanajitolea wao kutoka mifukoni mwao na hakuna sehemu ambayo wanapata sapoti yoyote. Hasa ndio maana tunaomba kwamba serikali ikumbuke kututizama na sisi huku chini ambao tunaonekana kwamba tunajaribu kulea watoto ili waweze kupata maisha yao mazuri. Unaona, kupitia michezo. Hiyo ni ajira pia kupitia michezo. Kwa hiyo sisi tunaisaidia serikali kuwakusanya hawa watoto, kuwatoa huko chini waliko. Tunaona vipaji, tunavitafuta sehemu mbalimbali ili tuweze kuvisaidia. Basi na wao serikali watukumbuke na sisi kutufanya nini? Kutuletea vifaa huko chini. Unaona? Kwa mfano kama tunavyojitokeza kama hivi kuiomba mara kwa mara serikali ituletee vifaa, basi watusikilize. Maana naamini kwamba wao pia wanapenda michezo, wao pia wanapenda kuona kwamba vijana wao wanafanya vizuri, lakini wanajua wanatoka wapi, watusaidie basi.